Habari mpendwa mtazamaji, na karibu kufata matangazo yetu ya siku ya leo ambayo analetwa kwenu nami Juma J Masuko. Kwa upande wa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Baada ya kikao kilichofanyika hapa Fizi Center naye liwali makamu wa jimbo ya Kivu Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, iliyokusanya viongozi wengi hapa tarafani Fizi, ikiwemo wale wami wa asili, viongozi wote wa wazalendo hapa tarafani Fizi. Hivyo wami wa asili wamepata fursa hii kutoa wito kwa wakongomani wote ambao wanapatikana ndani ya nchi ya Kongo na wale wanaopatikana nje ya nchi kuweza kusaidia wazalendo ili waweze kupata nguvu kuweza kufukuza M23 ambao onekana kupiga kasi ndani ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa wanatoa wito ya kusema kwamba kama una chakula, kama una pesa, kama una mavazi, kama una chochote kile, uweze kusaidia wazalendo ambao wamejitolea bila mshahara wowote kuweza kuipambania nchi yao. Hawa hapa upate kuwasikiliza. Hata hivyo, na kuachia mpendwa mtazamaji uweze kusubscribe channel yetu ili uwe unapata habari motomoto na habari zilizokuwa na uhakika zaidi. Msambazie mwingine umwambie kwamba Tukutane TV tuko kwa ajili ya kukupa habari zilizokuwa na uhakika zaidi sana.
Juu ya kusensibiliser watu kwa umoja juu ya kudéfendre bulongo yetu, maana mwami bila udongo sio mwami. Nguo ya mwami, mali ya mwami, kinga ya mwami ni udongo wake, heshima ya mwami ni udongo wake. Kwa sababu ya hii, wamwami waliweko tayari kuendelea kudéfendre udongo wako pamoja na watoto wao ambao watajiunga pamoja, lakini wanakosewa vifaa. Ndio maana tunalalamikia wabondo wote mudunia nzima. Fizi Mubembe anasema abidio bonga ebe mboka wenya, hautaishi kule Amerika huko na furaha, hautaishi kule Europa huko na furaha, na huku sisi tunaendelea kupiganishwa vita. Sababu ya hii mchango wako, hata ukiwa Bulaya, wa kusaidia hawa wenye kuwa huku pesa, kimadawa, kichochote kile kwa ajili ya siku ya kushinda hivi vita inahitajika kwa kundi yetu ya Bamwami. Tunasema asante tena kupata muda huu kuzungumza na ninyi, lakini tunajua kama musichelewe kusaidia sababu vita iko kula. Asante.